Hawa alimpoteza Adamu, Delila alimpoteza Samsoni. Au tusiwasikilize? Ah, mimi naandikaga bwana, mimi naandika ndivyo neno lilivyokuja kwamba hawa wanawake hawa ndio wanatupoteza katika imani. Hawa alimpoteza Adamu, alimponza Adamu akakosea, halafu Delila akampoteza Samsoni. Yaani Samsoni alipata makosa kwa sababu ya Delila. Je, tusiwasikilize? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ah, mimi bwana naogopa kusema. Hebu tuseme wenyewe.
Amina. Hapana, huwezi tukashindwa kuwa nao na kusema nao au kuwaogopa. Hapana,
Tuwasikilize, swali, tuwasikilize au tusiwasikilize?
lazima tuwasikilize, tuwasikilize.
Tuwasikilize ili upotee.
Hapana, sio kupotea. Hatuwezi kuwasikiliza kwa sababu ya kupotea. Hapana, kwenye masuala ya kupotea ni kusimama wewe kama wewe.
Wewe kama wewe.
Lakini masuala yanayokuelekeza katika maisha mazuri ni kuwasikiliza. Yanayotaka kwenda sehemu mbaya sio ya kuwasikiliza. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Hawa waliotangulia kukosea ni fundisho kwetu, na ndio maana Biblia ikaandika ili kusudi sisi tujifunze kupitia haya kwamba hawa walikosea. Je, nyinyi mnaokuwepo sasa hivi mtaendelea kuwa hivi au la? Kwa hiyo kama mama ameenda kinyume kunishawishi na mimi niende kinyume, inapaswa nisimame kwa kuangalia huyu alipotea, na nikimsikiliza huyu naye na mimi nitaenda kama yule.
Amina. Hili swali linawahusu wa baba kabisa, hebu tusiwasikilize. Ehe, mtu mwingine. Jamani, wamama wasaidie wa baba jamani. Je, eti wasiwasikilize? Wawasikilize kivipi wakati mnasababisha wanapotea? Hello. Wawasikilizeje wakati swali linasema na ushahidi upo, Adamu alimkosea Mungu kwa sababu ya nani?
Amina.
Na Samson alinyolewa nywele na kung'olewa macho kwa sababu ya nani? Swali linakuja, inakuwaje sasa mama yeye?
Hata Daudi.
Eh? Hata Daudi. Ehe. Hebu tuambie kama mna sababu ya kusema amna, muendelee kutusikiliza. Mama mnataka kusema. Tuambie tuendelee kuwasikiliza. Hebu useme hapa leo kama vipi leo tunakata mkataba hapa kwamba ni amen.
Nimesema wanaosikiliza watu wanakuja kupotea, wanapotea katika ujinga wao. Maana Biblia anasema mjinga
Hebu rudia tena wewe mama.
ujinga wao. Maana Biblia inasema hivi, mjinga huamini kila neno,
Oh, moyo tulia. Rudia.
mjinga huamini kila neno, ndio Biblia inavyosema. Sasa wanapotea
Alwa, punguza ukali wa maneno bwana.
Amina. Ongeza.
Haleluya.
Amen.
Endelea, hapo sijasema ukae. Nasema punguza ukali wa maneno watu pumzi zitaanza kuongezeka. Amen.
Nimesema mjinga huamini kila neno.
Mjinga huamini kila neno.
Na kwa mfano sasa tukitoka kwa Adamu,
Ehe.
Adamu aliambiwa kabisa, wakiwa wote, kila mmoja alisikia ile neno, lakini sasa akaja kupotoka kwa ushawishi wa maneno ya mwanamke, asiangalie nini Mungu alichoagiza, ashike yeye kama yeye. Hata kwa Samson tunaangalia kabisa, yeye ndo alienda kule, eh? Asioe huku, yeye akaenda kule. Kwa hiyo kwa ujinga wake.
Ehe, mwingine mwanamke tuambie, tusaidie wa baba. Nimegeuza swali maana baba watajimegea sana. Sasa nataka muongee nyie. Ni jamani, wanawake tuwasikilize au tusiwasikilize ndio tutakuwa salama?
Amesema tunapotea kwa ujinga wetu. Hello. Tetea hoja mwanaume. Ni kweli unapotea kwa ujinga wako au? Sema kule nyuma wewe pale nyuma kwanza.
Amen.
Amen.
Sababu tayari andiko limeshasema kabisa tunapotea kwa ujinga wetu. Kwa hiyo inabidi tuwasikilize.
Sasa Baba Joni, Biblia imesema tunapotea kwa ujinga wetu, sawa? Sasa kwani ujinga ni kuwasikiliza au kuto kuwasikiliza? Ujinga unakalia wapi hapo?
Yaani kuto kwa yaani hawa binti tuwasikilize.
Na mimi siwasikilize. Haya, hebu ongea kwanza Obadia alafu taongea na wewe.
Mimi nasema natetea hoja kwa kusema kwamba siwezi kusema kwamba ninapotea kwa ujinga wangu, hapana. Ikiwa na yeye ameshalisoma neno na neno linasema kwamba yeye ni ubavu wangu na yeye tunaambatana pamoja na yeye ndio wa kuniweka katika mwelekeo wa kwenda kwa Baba na mimi niweze kumbeba twende kwa Baba, inapaswa yeye asinisababishe mimi nianguke kwenye shimo. Umeona?
Akusaidie kuto kuanguka kwenye shimo.
Sasa nisikilize sasa. Bado ikiwa hivyo yeye anajua kwamba Adam na Hawa Mungu alimpa ili kusudi wakae kwa amani, sio tatizo. Lakini wao Hawa akajua kwamba natakiwa tuingie kwenye shimo. Na hayo ndiyo mafunzo ambayo leo hii natakiwa sisi tuyajifunze.
Sasa mimi ngoja nikurekebisha hapa. Naomba niwasaidie wa mama. Hakutaka hakumwambia Adamu waingie kwenye shimo. Hiyo ndio ukweli. Tutaangalia maandiko.
Ni kweli
Hata ya Delila nini? Yeye sio kwamba hata Eva yeye hakuwa na maana kwamba pamoja na mume wangu ameniambia nini hakuna bwana tule tu bwana tuendeke. Hakumlazimisha, hakufanya hivyo.
yeye kweli alidanganya, hakujua.
Hakujua, tuseme kwa maneno mengine.
Lakini leo hii si wameshajua na wamesoma.
Wameshajua.
Sasa kama wamesoma, haipaswi sisi tuwe na watu hesabu sisi tunapotea kwa ujinga wetu, hapana.
Aha. Tuwasikilize, tusiwasikilize?
Bwana Yesu asifiwe.
Sio.
Mimi naona kwa kama kwa maneno mazuri atusikilize, ila kwa mabaya
Kwa maneno mazuri wanaume wanawake tuwasikilize, lakini kwa mabaya tusiwasikilize. Hapa ndani kamalizie.
Mimi simalizii, mimi nilikuwa nataka niongee yule ndugu yangu anasema kwamba wamemuumba sijui amsindikize, yaani sijui alisemaje pale, sijui amsindikize, sijui amuongoze kwenye njia, wakati Biblia inasema mwana hatachukua mzigo wa babaye wala baba hatachukua mzigo wa mwana. Kila mtu atabeba
Aha, kwa maana kwamba kila mtu asimame la kwake.
asimame wa kwake.
Unapotea, maana naongeza kusema kwamba hata kama unapotea mwanaume, unapotea kwa kivyako. Kuna mwingine anataka kusema hapa. Unataka kusema tena?
Nitetee hapo.
Nimkalishe mzee pale aliposema kwamba mwanamke yeye ndio anatakiwa niongoze kwenda kwa baba. Sio kweli. Hapa kila nafsi itakayotenda dhambi ndio itaenda kuhukumiwa pale, na kama nilivyoongezea andiko hili, baba, mama, mume, mke hatachukua uovu wa kwangu wa kwako, kwa kila mtu. Kwa hiyo kama mimi nakushauri, namshauri mchungaji, unaonaje bwana, hii kazi ngumu pale bwana, kwa nini tusiache? Naye akakubali maanani yao jana. Tukumbuke kwa Ayubu alifanyaje jamani? Ayubu alikubali, alikataa? Alifunza hapo, lakini akahesabiwa haki ya sikubali ushawishi wa mwanamke. Kwa hiyo
Amina, na mimi nitetee hapo baba, samahani. Ikiwa ni hivyo, tuko nyumba moja na tuko safari moja, umeshaniona naelekea pabaya, kwa nini usinishauri nisiende huko?
Sasa ngoja kwanza. Wewe baadaye unataka wabebeshe mzigo hao kwamba wao wakuongoze wewe katika maisha ya imani. Sawa, inawezekana, lakini swala linalouliza ni kwamba yani kutokana na sababu zinazo wewe tena ukumbuke, ukimruhusu hivyo maana yake umeruhusu wewe.
Je, yeye akipotea nimwache tu aende?
Ndio nasema hivi, ukiruhusu ukisema kwamba yeye ndo akuongoze wewe, ndio ni rahisi sana atasema hivi, yani mimi ndio mshauri wako, unatakiwa unisikilize, nisikilize tafadhali, na utamsikiliza. Sasa swali linasema tumsikilize au tumsikilize? Amen. Haya, ngoja tuishie hapo ili tuende kukomboa wakati tumalize.
Bwana asifiwe sana. Mimi na maneno machache tu, machache sana ambayo yanazungumza kutokana na swali hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa tukizungumza habari ya Adamu, mfano aliotumia Adamu alimsababisha Eva alimsababisha Adamu apotee. Ukienda kusoma kile kitabu cha Mwanzo, tulisoma maandiko yale pale nyuma, sina sababu ya kurudia, si ndio? Tuliyasoma au tuyarudie? Kama Mungu alimwambia Adamu kabla hajamuumba mwanamke. Hello. Maagizo ya Mungu kwa Adamu kwamba miti yote mtakula isipokuwa mti wa mema na mabaya. Maagizo haya alipewa Adamu
Kweli.
wakati huo Eva hakuwepo.
Kweli.
Hello. Maana yake ni kwamba Eva alipokuja yeye akaiona miti ya bustani yote ni miti ya kula, ijapokuwa kwa sehemu fulani inaonyesha ni kwamba hakuwahi kufika kwenye huo mti kuchuma matunda ya chakula, kutokana na maelezo ya kwamba siku ile wakati yeye ndo ameenda huko kutafuta tafuta kama walivyo sasa hivi. Mke wangu kila siku yuko barabarani peke yake. Hello. Wengine wako kwenye majaribu peke yao, mimi nakujua mwenyewe. Anaenda kutafuta peke yake. Alipofika huko ndio akakutana na huyu mjamaa mjanja mjanja huyu anayeitwa nyoka. Ndio majadiliano yakaanza. Adamu hayupo. Haleluya. Haleluya. Kumbuka pale bustanini miti iko mingi na inawezekana mingine hawajaifikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutokana na mwanamke juhudi ya mwanamke kutafuta, jana tulikula maembe na leo tumekula maembe, ana juzi maembe na leo tena maembe, ngoja nitafute tunda lingine bwana, ngoja niende huku. Ndio anakutana na nyoka, yuko peke yake. Ndipo anapewa ushauri wa kwamba hapana, huo mtu ni mzuri tu, ila Mungu ni mjanja, alijua mkila tu mtafanana naye, hamtakufa. Ndipo Eva anaingia kuutazama ule mti. Hivi ni kweli? Mbona matunda mazuri sana. Kabla hapo halikuwepo hilo neno la kuona matunda mazuri. Lakini baada ya yale maneno ndio anaanza kuona ule mti mzuri. Biblia inasema watamanika. Yaani akaanza kutamani kile kilichosemwa na nyoka. Mungu hakumwambia kwamba ukila utafanana na Mungu. Anapomwambia Adamu, alimwambia utakufa. Nyoka anasema, akasema, atasema anajua Mungu mtafanana naye. Kwa hiyo Eva akaanza kutamani kufanana na nani? Haleluya. Ndipo akachuma yeye akala. Na kumbuka, wakati anakula yeye hakikutokea chochote, si ndio eh? Maana yake si aliyepewa maagizo. Yaani kwa maneno mengine kwamba angelikula pale hapo aache atupe, hapo abebe matunda mengine ampelekee mume wake, kisingetokea chochote. Haleluya. Haleluya. Lakini kitendo cha kula yeye akasema yeye matamu kweli, kama mjangu bwana naye kwake akiwa huko barabara akione kitamu hamalizi kwenye mkoba, akifika nyumbani na wakati fulani ndo na mimi tena, wakati fulani na mimi akirudi na kwenye mkoba kuna kitu au kwa hiyo wakati fulani anaona na vitu vizuri ambavyo yumkini ningependa kuviona. Haleluya. Wanaokaa vizuri na wake zao wanajua. Haleluya. Hata mwanaume kadhalika, unayekaa vizuri na mke wako ndio hivyo hivyo. Kama hufanyi hivyo, najua mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa alipoona katunda kale kazuri katamu, akasema na mume wangu kwani nimpelekee. Na mwanaume anapokea kwa sababu ya ule upendo, anapokea tu, anasema leo tunda umeleta na dada ya peke yake. Hata asiulize mlitoa wapi, kwenye mti gani, yeye alipeleka mdomoni tu.
Ndio anakutana na matokeo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa wanawake wanaposema kwamba labda sisi ndio tunasababisha kupotea, kama alivyosema mama pale, akatumia neno kwa ujinga. Hata ukimtazama Samsoni, Samsoni ndiye aliyekuwa mnadhiri wa Mungu, si ndio wapendwa? Sio Delila. Kumbuka hata kufika hatua ya kunyolewa nywele, alibembelezwa mara kadhaa. Akabembelezwa, akabembelezwa. Baadaye akafika mahali, yani mume wangu, laza na kwenye magoti, piga piga peti peti. Leo nakwambia kama ndio hivyo, usiponiambia, yani nakwambia leo kila mtu kitanda chake. Yaani nini? Yani, aliongea maneno mengi ya kumfanya Samson aishiwe nguvu, aseme sasa kama ndio itakuwaje? Utakula mwenyewe sasa. Kama kujipikia utajipikia mwenyewe. Hunipendi wewe na kadhalika na kadhalika. Na nakwambia wanaume, usione mwanamke akalalamika akasema hunipendi, hutaki kabisa hunipendi. Tunatafuta namna yote ya kuonyesha tunampenda. Uongo uongo?
Kweli.
Nawe unajibembeleza. Kama wako ufanye hivyo, wewe una mashaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya, tuache hiyo. Sasa ndipo linakuja neno linalosema kwamba yani mwanaume kukosea. Nisikilize sasa. Mwanaume kukosea kwa sababu ya mwanamke sio kwa sababu ya mwanamke, nakwambia ukweli. Kwa sababu aliyepewa maagizo yote ya sheria za Mungu sio mwanamke. Amen. Amen. Popote, yani soma Biblia popote. Ndio maana Biblia ukisoma huko Agano la Kale haliwatambui wanawake kabisa. Na Agano Jipya ukija kusoma Agano Jipya mpaka limewapiga marufuku wanawake hata kuhubiri kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ya hayo. Bwana sema nini? Timotheo wa kwanza ile sura ya pili 14 15, na mwingine afungue Petro wa kwanza sura ya 3 7 na 9. Soma andiko tusummarize tumalize. Haleluya. Haleluya. Timotheo aliyefika Timotheo tafadhali tusome haraka. Baraka kwa Timotheo wa kwanza sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 14 na 15. Maneno ya Mungu yanasomeka. 14 na 15. Anasema wala Adamu hakudanganywa ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini wataokolewa kwa uzazi wake kama akidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Bwana asifiwe sana. Na pia Timotheo, Petro sasa 3 wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Naomba niishie hapo. Bwana asifiwe sana. Ukianzia hili la Petro linasema tukae na wanawake kwa akili. Wanaume, akili gani? Sio kila kitu kupokea.
Hapo jibu tumeshalipata, ila sasa swali, kwa nini Adamu hakumwambia Eva kwamba usiende kwenye tunda lile, kwenye mti ule?
Nimesema pale mwanzo kwamba katika kukaa kwao kote inaonyesha maandiko kama yalivyo kwenye majadiliano pale ya nyoka na Eva, ule mti hajawahi kuusogelea.
Ndiyo, kwa nini?
Maana yake Adamu alishamwambia usiusogelee. Si unanielewa? Kwa sababu hajawahi kuusogelea. Lakini alipokutana na wajanja wajanja yule ndio akamwambia hamna wewe, wewe acha kusikiliza maneno hayo. Haleluya.
Kuna wakati nyie mnatuonaga sisi tunachowaambia kama tunawabania. Mama, amina. Simseme tu amina. Kuna wakati tunaweza tukawaambia vitu mkaona kama tunawazuia haki zenu. Ndio maana wakaleta kule serikali haki zote kwa wanawake, haki sawa. Kama kuna vitu tunawabania.
Amen.
Lakini ukweli halisi, sheria ya Mungu inabaki pale pale. Amen.
Amen.
Sasa alipokuja kuondoka peke yake, ndio maana sisi kwa nafasi yetu, aliposema kwamba kwa ujinga wetu, sisi kwa nafasi yetu, maana yake si vyema mwanaume au baba wa nyumba ukae na mke wako usijue mke wako anafanya nini kwa muda gani na anazalisha kitu gani.
Amen.
Sasa itakuwa ajabu mke wangu hapa, mama mchungaji, najua kabisa asubuhi nimemkatia mikate, nimewekea na maandazi kwenye deli pengine kadhaa ya kumletea labda shilingi 10,000, 15,000. Halafu namkuta leo anasema, yaani leo nakwambia biashara imekuwa nzuri sana, angalia mume wangu nimekuja na 100,000. Umeitoa wapi? Nimeanza kuchekelea tu, hongera. Pesa 100,000, nitakuwa ujinga huo. Lazima nijue ameitoa wapi. Kama mtaji ulikuwa ni wa shilingi 20,000, au yeye amepata 100,000, imetoka wapi?
Amen.
Hello.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Sasa Adamu naye kama kwa kutokuwa makini, kwa kutokuwa na kukaa kwa akili naye, yana aliweuka na mapenzi na uzuri ule wa kwamba mke wangu ameniletea, hey, leo ameleta vitu vipya, nyam, nyam. Ujinga huo ndio tunaosema.
Haya, tumekubali. Sasa
Yaani sio kila
tuwaache kuwasikiliza.
Hoja ya kwamba sio kuwasikiliza inabaki pale pale. Kaeni kwa akili. Kukaa kwa akili ni kutokuwasikiliza.
Hapana.
Maanake hoja zitakuja au vitu vitakuja, lakini lazima vijulikane vimetoka wapi. Haya maneno yametoka wapi? Haleluya. Na si kila maneno ya kumwambia. Ndiyo, kwa sababu maneno mengi utamtwisha yaliyomzidi uwezo. Biblia imesema ni viumbe.
Dhaifu.
Sio, ukisema hivyo msije mkapata shida mkasema wewe mimi sio mdhaifu mimi. Nataka nikwambie kifua cha wewe na kifua cha mwanaume ni tofauti.
Amen.
Mwanamke hawezi kukaa na kitu ndani wakatunza kika. Wapo waliojaliwa, wapo wachache, lakini ukweli nikizidi anafura. Hana nafasi ya kuweka mavitu yakaage yakaage mpaka yaozee humo. Uwezo huo hawana. Ndio udhaifu wenyewe. Sasa wewe umemrundikia hili. Yaani wewe mwanamke, kesho umerudi. Yaani wewe mwanamke, vitakaa mwisho atashindwa kuvihifadhi. Tumia akili. Haleluya. Lazima tumia akili. Kwamba jana nilimfokea kweli. Na leo amekosea. Leo nina sababu ya kumfokea. Mama njoo njoo tukae tuongee. Ongea kwa ustaarabu. Maliza kwa busara. Mipango. Panga iishe. Panga vizuri iishe, halafu mshirikishe. Kama mke wangu kuna jambo 1 2 3 na litafanyika 1 2 3. Sasa je, wewe unaonaje?
Amina.
Na yeye atajazia. Akijaza tofauti, tengeneza. Sasa pale tunapoacheka mziki kila kitu kwao. Mimi na kwa mfano mama Kimasai bahati mbaya leo hawapo. Wao sio ndio. Basi nionyeshe.
Amina.
Bwana pewe sifa. Sababu wao ni desturi na mila zao, siwezi kusemea sana. Lakini tukija kama kwa Waswahili huku, eti mimi nikae pale nyumbani niseme mama jenga nyumba. Wewe nini kila kitu kwa nakwambia atajiongeza. Hello. Na atakapojiongeza usimula.
Umu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini sisi tunaambiwa wanaume tukae nao kwa akili. Maana yake kila jambo sio lije kama lilivyo na lipokee lilivyo peleka huko. Kama limekuja lichambue, lielewe. Kama ni nadhiri yako, ni siri zako, zitunze. Sio kama Samsoni alivyojimwaga tu. Basi kama na hiyo basi, sawa basi kama hivyo sasa. Nakwambia.
Sema mama, sema baba, niambie mpenzi wangu, nani? Yaani nywele hizi utaenda na maji. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana katika mazingira hayo, lakini ukweli tutakaa nao, lakini neno linabaki pale kwa akili, maanake sisi lazima tutumie akili ya ziada, kwa sababu kweli kujaribiwa kwao ni rahisi. Yaani kama ilivyosema Biblia, ni wepesi wa kujaribiwa. Nina mifano mingi kwa kukomboa wakati nashindwa kuizungumza, lakini ukweli ni kwamba ni wepesi wa kujaribiwa. Lakini kwa wanaume halisi wenye kujitambua pia wanafuatilia mwenendo wa familia yake. Kama kuna viashiria vinavyoleta sitofahamu, wako tayari kuvitengeneza mapema. Nishawahi washuhudiaga mimi nilikoromewa na baba mwenye nyumba mmoja, kisa tu nimetoa zawadi ya mboga kwenye nyumba hiyo, mboga ya majani. Baba mwenye nyumba, mboga ikapikwa na binti wake, ikawekwa mezani, akala vizuri tu, akamaliza. Alipomaliza kula akamwita, njoo. Njoo binti hapa. Akafika mezani. Fika mezani akamwambia, niambie, nimekula mboga nzuri kweli hapa. Vipi? Mimi sijatoa hela kununua hiyo mboga. Na wala hatuna bustani. Hiyo mboga imetoka wapi? Ha? Unajua rafiki yangu alinipeleka kwa rafiki yake. Tuendelee. Rafiki yake ndio akatupatia mboga, ndio maana nimekuja nimepika. Kuna siku mimi nishawahi sema siwezi kununua mboga za majani. Hapana. Kwa hiyo umeongeza mwanaume mwingine wa kuhudumia hii nyumba. Ndio nashtuka, hivi kumbe ni baya. Amen. Akamwambia ya kumwambia, halafu akanigeukia mimi akaniita siku inayofuata. Nani njoo? Nikaenda kama mazuri. Bosi ameniita. Basi anaenda kunipa nini sijui. Fika pale. Jambo bwana. Safi safi. Bale safi. Sasa ndugu yangu niambie. Kuna siku mimi nilishawahi kaa na wewe nikasema nimeshindwa kuhudumia familia yangu. Hapana, hamna. Hamna. Hajawahi. Kwani nini? Imekuwaje wewe uanze kuingilia kuhudumia familia yangu? Wewe ni nani uhudumie familia yangu? Nashtuka. Vijana nasema akanichimba mkwala wa kutosha. Sitaki kusikia tena. Mnaanzaga hivyo hivyo wenyewe vijana, mwisho wa siku mnatuletea mizigo humu ndani. Nikasema, oh baba, baba samahani, nisamee. Yaani kabisa nisamee. Sijai. Akaniambia uelewe hivi. Sasa baba wengine imekuja nyama, nyam, nyam, imeenda. Imekuja juisi, oh, imeenda. Imekuja soda, oh, inatoka wapi? Hello? Wewe, inatoka wapi? Lazima ujue inatoka wapi. Baba mmoja alimgeukia mke wake, wanafanya kazi pamoja, walini yani tunaita mnasema amemeki. Sinaelewa kumeki. Akawekeza hela, akawekeza, akanunua makochi, akanunua vimeza pale nzuri sebuleni. Yeye mwanaume anaona tu vitu vinafanyika. Siku moja tumekaa sebuleni akalianzisha. Wewe mwanamke, mimi sielewi kitu hapo. Ni kweli tumekaa kwenye makochi mazuri, ni kweli tumekaa. Hivi vimetoka wapi? Vimeanzia wapi na vimetoka? Nani anakupatia hivi? Kesi ilikuwa kubwa. Lakini vimeingia viko ndani na amekalia na ni vizuri. Kesi ilikuwa kubwa. Nini? Ameonyesha umakini wa kulea familia yake, kujua kile kinachoendelea hapo ndani. Haleluya. Jieleze. Hii ni hivi, nilikuwa nimetunza hela hivi, nikamwambia anitengenezage, nitakuwa nampa kidogo kidogo. Nani? Asi fulani yule yule pale, asi fulani namjua mwenyewe yule. Nani anatengenezaga pale? Mbona hukuniambia? Siku nyingine tusirudie tena. Sawa sawa baba. Umakini ndio akili yenyewe. Nabugiaga tu, wewe hujanunua unga, umekula ugali. Hujui umetoka wapi. Na kesho utahudumiwa na wanaume wenzako. Haleluya. Utashangaa unahudumiwa wewe na mke wako na mtu fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, unataka kumalizia?
Ile saizi mwanamke sawa atakuwa na biashara, labda karudi labda na kitu chochote. Ukianza kumfuatilia anakwambia wewe una wivu.
Aha. Sasa huo ni ubinafsi. Hapo kweli wamama. Amen. Wamama, Bwana asifiwe. Umemsikia Bajona alichosema? Kama mume wako anafuatilia unavyovifanya alafu namwambia niache, una wivu. Ah, unakuwa unakosea. Hapo ni ukweli. Lakini pia wababa unapofuatilia, sio ufuatilie mnyang'anye. Nishapataka kesi. Wamama wanafanya, nyinyi ndio mnachukua mnaenda kutumia. Hiyo ndio inafika wamama waseme mnawafuatilia, usinifuatilie fuatilie kwa sababu akishakusanya wewe una kwapua peleka unakotaka wewe. Na hiyo ni mbaya. Haleluya. Sawa, akitafuta msaidie kumuongoza matumizi yawe sahihi tu basi. Mpaka shilingi ngapi? Bwana nimeshakusanya imefika 100,000. Ehe, una mpango nayo gani kimatumizi? Mnazungumza kwa sababu fedha yoyote, Bwana apewe sifa. Fedha yoyote ndani ya nyumba, si ikishaingia ndani, yaani ni ya kwake mwanaume au mwanamke, ikiwa huko kwenye kutafutwa. Lakini ikishaingia ndani sio ya kwake, ni ya kwenu. Hiyo ni ya familia. Kwa hiyo hela ya mume ni ya sawasawa na ya mke, na ya mke ni sawasawa na ya familia. Mbaya inapokuja kuonekana mwanamke ameshapata kafungu kubwa, alafu mwanaume akafungu kake ni kadogo, matatizo yanaanziaga hapo. Sasa hapo wanawake mnatakiwa kuwa makini. Amen. Amen. Hata kama umepata kafungu kakubwa kuliko mume wako, sawa. Kwa siku hiyo Mungu aliamua wewe akuwezeshe ufanikiwe ili ukomboe, umsaidie mwenzako kumvusha. Siku nyingine atakuwa kafungu kwake kakubwa, wewe utafeli. Ndio mtaenda hivyo, mtaenda hivyo. Ndio maisha yenyewe. Haleluya. Lakini ile kitendo cha kwamba ukiona wanaume ndio wana tabia. Wakiona mwanamke ameanza kufanikiwa na kahela, anaweza kujimudu, akajinunulia minguo, akajinunulia viatu, anaanza kusema nguo hizo, kila nguo, kila nguo. Mimi na hii sasa, wewe nguo, nguo, ndio nini sasa? Hamna. Hapa na winda, na ameweka 100,000 mali, kwa anaenda na yeye anatumia anapotaka. Umemkosea. Umemkosea mwenzako. Lazima mwambie bwana, kama una shida ya hiyo hela, mwambie na shida ya hela shilingi kadhaa kwa sababu ya jukumu fulani. Kwa sababu hiyo ni ya kwenu, sio ya kwake. Ikishaingia ndani, Bwana si wapendwa, fedha yoyote ikishaingia ndani ni ya kwenu, sio ya kwako. Ile ya kwako ukiwa unaitafuta huko, ukishaingiza ndani. Ndio maana yule nani, yule Anania na mke wake Safira walikufa kwa sababu fedha ilikuwa ya kwao, lakini walipoiwekea mkakati kwamba iende miguuni kwa mitume, ndio wakaibanabana, wakaanza kubagua bagua. Ndio matatizo yanapoanzia. Haleluya, amen. Naomba tuishie hapo. Bwana sio sana, lakini sio jibu la mwisho, sio kwamba tusisikilizane. Ukianza kumbe kusema simsikilize huyu, sasa utaishi na nani sasa? Na wewe ndio mke wako, na wewe ndio mume wako, lazima msikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsimulia mtu mmoja akiuzi hapa. Kama unataka kumsikiliza, nisikilize. Kahadithi kadogo tu. Mtu mmoja ndani ya nyumba, mume na mke walikorofishana, wakawa hawaongei. Hawafanyi nini? Kama inavyokuwaga hata nyinyi wenyewe, hata sisi wenyewe. Mnakaa wiki hamnaongei, lakini mnaingia chumba kimoja, mnalala chumba kimoja. Lakini hapo kosa kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwanza ni kinyume na neno la Mungu. Biblia inasema jua lisichwe uchungu wenu hajafanya haujawatoka. Sasa huyu bwana akakorofishana na mke wake, akakaa na mke wake muda mrefu hawaongei, ila njia ya kuongea ikawa ni message za kuandika kwenye vikaratasi. Amina. Yaani ili mimi nimwambie mke wangu kitu naandika kwenye karatasi, mke wangu mimi nitaondoka kesho, nitaenda kazini, sitarudi mchana mpaka jioni. Nimeenda. Yeye anakuja na kisoma kikaratasi. Okay. Na yeye anapoamka asubuhi hana sukari, hana chumvi, anachukua karatasi anaandika kwa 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 anaweka mezani.
Mimi nikija naisoma, aha, kuna sukari na nini na nini, naingia mfukoni, nachomoa hela inayotosha si hicho alichokiomba, naweka pale kwenye karatasi, naweka hapo na kandamiza na karatasi, naenda. Ikaenda hiyo hiyo. Sasa zamu ikafika siku mwanaume huyo, amen, kesho yake anahitaji kusafiri mapema, muda wa mapema sana. Manake ndio wanayo kuamka mara nyingi sana. Kama kuna mwanamke anachelewa kuamka, una matatizo. Hello. Lazima uwahi kuamka. Yaani mwanamke ndio kibibilia kabisa. Mwanamke ndio wa kwanza kuamka ndani ya nyumba. Amen. Sasa akamwambia mwanamke